Waratibu wa TASAF taifa, waratibu wa TASAF mkoa, mhakikishe kwamba katika wanufaika wanaokwenda kulipwa fedha hizi Kazuramimba, fedha ziingie kabla ya sherehe ya Krismasi haijaanza na mwaka mpya. Serikali isiyokuwa na huruma kwa wananchi wake ni serikali isiyokuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu. Na sisi kama serikali, kwa maagizo ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nami nawaagiza waratibu wote taifa kuhakikisha kwamba fedha hizi tulikwisha maliza upekuzi, tulikwisha maliza uchambuzi, tulikwisha ingiza vijiji vyote ambavyo havikuwepo, ambavyo Rais wa awamu ya sita alisema vijiji vyote viingie. Dhamira yake ni kwamba anataka kuzifikia kaya 1,500,000. Maana yake Watanzania takriban milioni 15 ni lazima wanufaike kupitia mradi huu wa kwenda kunusuru maisha ya Watanzania wenye hali duni. Na waagiza hapa, kabla ya sikukuu ya Christmas, Watanzania wenye hali duni waliokusudiwa na rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, malipo yawe yamekwisha fanyika ili Watanzania hawa wa hali ya kawaida waweze kujipanga vizuri na maisha. Kama taifa hatutaweza kupiga hatua iwapo miongoni mwetu tulio wengi tuna hali duni ya maisha. Na hizi ndio fikra za baba wa taifa. Kama miongoni mwetu hatujui kesho tutakula nini, kama miongoni mwetu hatujui wapi tutalala, hatutaweza kupiga hatua. Na mimi niwaombe wananchi wa Kazuramimba, pelekeni salamu hizi za Mheshimiwa Rais kwa kila mwananchi, kila kijiji, kila kitongoji, kwamba rais wetu amedhamiria kweli kweli kuleta matumaini miongoni mwetu, hasa sisi wananchi wa kawaida wenye hali duni. Pelekeni salamu hizi. Na mimi kama waziri nitakesha kuhakikisha miradi hii tunaisimamia ipasavyo. Nitakesha kuhakikisha ile dhamira iliyokusudiwa na baba wa taifa na waasisi waliotangulia inaendelezwa vyema na rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu anaiunga mkono TASAF, mkombozi wa wanyonge.